Rap kama hivi mpaka rap kaa hii, huwezi sikia kama hii mpaka rap kaa hii, siwezi rap kama hivi mpaka rap kaa hii, huwezi sikia kama hii mpaka rap kaa hii.
Stopa the Rhymecca, the Asili Dan Dada. Naongelea ujio wa albamu ya Amefanya Njia ambayo itatoka Disemba tarehe 25 mwaka 2020. Ni albamu yangu ya nne ambayo inaifuatia albamu ya Hapa Nilipo iliyotoka mwaka 2013, ikiwa ni mfululizo wa albamu zangu ambazo zilitangulia. Ya mwaka 2007 ilikuwa inaitwa Shule ya Bure, na mwaka 2010 Style 3, 2013 ndio ikaja Hapa Nilipo. Na sasa tuna mzigo mpya unaitwa Amefanya Njia. Amefanya Njia inakuja miaka 7 baada ya Hapa Nilipo, lakini hiyo yote inatokana na harakati mbili tatu ambazo zilikuwa zinasababisha vitu visiweze kwenda sawa, lakini akijaribika kitu, kwa sababu kwa miaka yote hiyo nimeandaa nazo album tatu. Album moja ni ya dancehall, nikiwajibu wale fans wangu ambao walikuwa wakihitaji madini ya madancehall, maragamuffin na nini, kwa hiyo na albamu yao sio single. Na album za hip hop mbili, so nikifanya ujumuisho nakuwa na album zangu tatu, na nitaenda kuiachia albamu hii itayofuata sasa hivi inaitwa Amefanya Njia. Na Amefanya Njia ina mjumuiko wa nyimbo takribani nadhani 16, ukiweka pembeni intro, outro, interlude na vitu kama hivyo. Kutakuwa kuna mfululizo wa albamu hizo na itazificha nyimbo kama Rap Kaa Hii itakuwepo, na kuna wimbo unaitwa Rise ambao niko na Mo Plus, niko na Chaba, Elikima na YOG. Alafu kutakuwa kuna wimbo version ya Kiswahili ya wimbo wa Ghetto Sound ambao nimefanya na mwanadada anaitwa Vanessa McLean, mtoto wa mwanamuziki kutoka Jamaica anaitwa Ranchi McLean, msanii ambaye alishashinda tuzo za Grammy Awards huko Marekani. Wimbo unaitwa Ghetto Sound ambao nimefanya na Vanessa McLean. Pia upo kwenye hiyo album, lakini ni version ya Kiswahili. Then kutakuwa kuna mtiririko wa ngoma zingine kali ambazo zina mchanganyiko wa kama trap. Tumekuja jaribu kuwagusa watoto wa kileo. Kuna nyimbo ambazo kama trap ambayo imeconnectiwa na hip hop, kufanya fusion fulani, kitu kama hicho. Then kuna mahardcore ambayo yameongozwa na rap kaa hii na wenzake kadhaa. Then kuna ngoma zetu fulani hivi zile ambazo lazima upende, zipo humo ndani. So natarajia baada ya tarehe 25 nitaanza kupokea majibu kutoka kwa raia kwamba mzigo uko vizuri, na mimi najiamini mwenyewe, vitu vyangu navipeleka kwa watu wangu, kwa hiyo huwa siwaangushi hata siku moja. Yeah, Amefanya Njia coming soon. Woo. Natembea ni title ya wimbo ambao upo kwenye albamu yangu. Ni wimbo ambao unaongelea zile situations za kwenye maisha ambazo unaweza kuwa ulikuwa unapitia mambo mawili matatu, unapitia magumu, kuna watu wanakufelisha, haionekani. Unaona bwana? Unafelishwa lakini haionekani, inaonekana wewe unafeli wewe mwenyewe. Kwa hiyo zile situation unakuwa unazi overcome na vitu kama hizo unaenda nazo sawa. Kwa hiyo kuna Natembea ni wimbo ambao nimejaribu kuonesha kwamba licha ya matukio ambayo nimekuwa nikipitia ya kimya kimya, matukio ambayo nimekuwa nikipitia ya waziwazi, kuna matukio ambayo hata raia wanayaona, kuna matukio raia hawayaoni, lakini licha ya yote hayo Mungu amenipa ujasiri, natembea na hajaniacha, yani ile nikambwela, sijambwela, natembea, nazidi kutengeneza mangoma, nayatia sehemu inayotakiwa kwenda, then nazidi kuendelea na maisha yangu kama kawaida according to Mungu alivyopanga. Sekunde zina count mle mle, alafu nigi alijachoka, nigi aliairishi, nigi alinaendelea na ubishi kama kawaida. Yokoi hatari, shida ndo tabu, andazi gumu, natembea. Mkono unakuja kwenye albamu yangu Amefanya Njia, utasikiliza bonge la pini. Beat yake imetengeneza Dales Beat kutoka North Block Records Arusha, wazee wa mawe North Block. Wameshiriki sana kwenye albamu zangu hizi ambazo tatu, lakini hii moja ina mkono huu hapa kutoka kwa Dales Beat. Yeah, natembea. Utaishuhudia kwenye albamu soon tarehe 25.
Kwenye Amefanya Njia kuna wimbo unaitwa Mama na Mtoto, yani Mother and Child. Ni wimbo ambao nimeongelea maisha ambayo nishayaona kwenye mitaa yetu ya Kiswazi, Uswazi ambapo tunaishi sisi. Kuna wamaza wanalea watoto wao vibaya. Yaani unakuta maza anampeleka peleka mtoto, mtoto anakuwa miayusho. Yaani mtoto anakuwa hafai kucheza na wengine. Yaani tunamuona msichana mtundu asicheze na wenzake. Kumbe unakuta malezi ya mama yake ndio yanamfanya mtoto anaonekana hafai, yani kwenye jamii, miayusho kulingana na mama yake mwenyewe anavyokuwa anamlea. Kwa hiyo nimejaribu kupiga kelele kwa ajili ya neno hilo kwa wamama na kwa ajili pia ya watoto. Watoto najua wakiusikia huo wimbo watakuwa wanajua kumbe sisi tunatakiwa kubehave hivi, hata kama wazazi wetu wanatupeleka hivi, sisi tunatakiwa tu behave hivi, ndio njia ambayo inastahili kwa watoto kuwa. Na wamama pia nimejaribu kuwaambia nini wanatakiwa kufanya kwa watoto wao, na vile nimeigusa serikali kwa sababu pengine tunajikuta kwenye situation za maisha zinafanya watu wana flip, wanakwenda kwenye mode nyingine ambayo ya kimiayusho, so wanajikuta wanawalea na watoto katika maisha ya kimiayusho vile vile, na watoto wanakuwa wanaonekana sio mfano kwenye jamii. Umeona bwana, mtoto anaonekana miayusho, kumbe ile miayusho inaanzia ndani kwao, kwa maza, kwa mshua, kwa wazazi tuseme, na raia pia vile wanaomzunguka. Kwa hiyo ni wimbo ambao nimededicate kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya wazazi vile vile, wa kike zaidi kwa asilimia kubwa, sababu wao wanakuwa na majukumu makubwa ya kukaa na watoto wao ambao wanakaa nao masaa mengi kuliko washua. Japokuwa pia nimegusa na washua na nikaongelea swala la umaskini ambalo pia linasababisha watu wanakuwa katika situation za kukaa kwenye room moja na nini. Kwa hiyo mambo mengi yanakuwa yanaendelea pale ndani, watoto wanakuwa hawana big place to play, kwa hiyo inakuwa ameayushwa ndani. So mama na mtoto, mother and child ipo. Kuna ngoma inaitwa Music. Nimejaribu kufanya kitu fulani ambacho siku ambazo tulikuwa tunaanza kufanya muziki ndio muziki hiyo ilikuwa inatamba. Siku hizi wanaita ma flashback. Nimetengeneza ngoma moja ni flashback kama alafu namna gani hivi la kujirobot namna fulani, kujikunjua, kuvunjika. Inaitwa Music. Beat yake imetengeneza Jikifaa na vocal nimezifanya Mafire Records na mixing pia amemix G Mafire, G Fire mwenyewe, na wimbo ambao una maadhi fulani kama ya funk fulani zile flashback. Utanisikia huko ndani unasaa kama nimekunja zile za kidisco disco nini. Kwa hiyo maproducer na niamini ma DJ inawahusu sana, ma DJ wanapenda kupiga ma flashback inawahusu, lakini sasa hizo ni flashback. Flashback kwenye flash hapo front, au sio? Music, tunapenda music, ndio maana nikaamua kuigusia hiyo video kwa sababu tunapenda mamuziki aina zote. Kwa hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 2020 albamu ikitoka utakutana na huu wimbo pia uko kwenye albamu. Amefanya Njia, kuna wimbo unaitwa Mauongo, Mauongo na Maukweli. Mauongo Maukweli, nimejaribu kuongelea maisha ambayo tunaishi kila siku kwenye jamii. Unakuta yani kuna jamaa lina act, yani unajua zile harakati mtu anatuektia picha yani kwamba niko hivi niko vile, kumbe miayusho. Hata kwenye mziki tumekuwa tukifanya mziki wetu kwa uongo na kweli, yani ndio maana watu wanatengeneza kiki. Yani inabidi mtu utengeneze kiki fulani ndio mziki wako uweze kwenda. Kwa hiyo bila kuidanganya jamii au bila kutengeneza tukio, mziki wetu umeonekana uendi. Kwa hiyo nimetengeneza wimbo unaitwa Mauongo Maukweli, ambapo ni katika maisha ya kila siku. Sasa sio katika matukio ya mziki peke yake, lakini tumejaribu kuongelea matukio katika nyanja mbalimbali, kisiasa, mapenzi, kimichezo, na industry yetu pia ya mziki. Na ngoma hii nimefanya na mdogo wangu anaitwa Mike Ani, ni artist ambaye anakuja, anatokea Arusha, anafanya mziki zaidi wa kuimba Afro pop, R&B na vitu kama hivyo. Nadhani mtaifurahia sauti yake kwenye hii ngoma ya Mauongo Maukweli. Na mdundo umetengenezwa na High Smoke Beats pale North Block Records Arusha, studio inayopiga mamawe Sarachuga, au sio bana? Tarehe 25 nadhani utakutana na huu mzigo kwenye album ya hapa Amefanya Njia.